Labda nijibu tu kwa kusema mnyenyekevu mchapakazi, kazi endelee; mwadilifu madhubuti, kazi endelee; na mpole mcha Mungu, kazi endelee; anayechukia ufisadi, kazi endelee. Lakini tunakwambia Watanzania tunamwamini, hatuna shaka naye, kazi kubwa amefanya, popote taungana naye. Mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe naye, amesema kazi endelee, Watanzania tuko naye. Ukimzingua tunakuzingua, kazi endelee. Hili taifa lake mama twaomba litetee. Uzuri amesimama tama neno amletee. Mwenyezi Mungu amlinde, Tanzania iendelee. Piga makofi kwa chama, hatuhofii kwa mama, ameonyesha uongozi, hatuhofii lawama. Tulianza kutamba tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kiama. Kwa jibu lako umeshalipata. Kwa hiyo kesho itakuwa ni zaidi ya hii. Nakushukuru sana. Jambo la pili la Beatrice, kampeni tukizindua kesho Dar es Salaam, tutakwenda mkoa wa Morogoro, tutakwenda mkoa wa Dodoma, na baada ya hapo ratiba nyingine itapangwa kadri ambavyo mtajulishwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la tatu ameuliza kwamba kampeni za mwaka huu zitajitofautishaje na miaka mingine. Nikuhakikishie tu kwamba kampeni za mwaka huu zitakuwa ni za kihistoria, ni kampeni za aina yake, ni kampeni ambazo hujawahi kuziona tangu unaifahamu siasa ya nchi hii. Kwa hiyo sitaki kumaliza uhondo. Kesho fika hapa kuanzia saa 12 utaona mambo makubwa, mambo mazuri sana. Na mkoa wa Dar es Salaam wamepewa heshima ya kuzindua kampeni hii, maana yake wamelipokea hili jambo kwa uzito mkubwa. Ni imani yetu hapa hapata tosha, na mambo ya CCM nafikiri mnayafahamu, hakuna jambo dogo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo zitakuwa ni kampeni za kihistoria, kampeni ambazo zitaacha alama kubwa katika historia ya siasa ya nchi hii tangu kuasisiwa kwa vyama vingi mwaka 1992. Kwa hiyo waandishi wa habari, karibuni mjionee kwa macho ili tusiwasimulie na kuwamalizia utamu. Karibuni sana.